Nina shida na Sabi.
Oh, karibu.
Asante. Asante sana.
Yaani una bahati mbaya, ungewahi tu kidogo ungekutana na mama mdogo.
Kaenda wapi mama mdogo?
Ametoka ameelekea barabarani kupokea mizigo yake stendi iliagizwa.
Nashukuru. Karibu sana shemeji yangu.
Inabidi ukaribie wewe shemeji, maana wewe ndio mshako mgeni hapa.
Mimi sio mkaaji sana. Sio mkaaji sana kwa sababu nimepita mara moja kuja kuwasalimia hapa. Kumbe kuna wageni. Sasa shemeji, acha niende.
Haya.
Haya, sawa.
Sasa tumeshafika njia panda. Shike kikibuyu. Hiki ni kibuyu cha ukoo wangu, kibuyu cha mizimu yangu, na kukabidhi wewe. Elezea shida yako yoyote kuhusu hao wanaume wako, na mizimu yangu na imani itakusaidia, haijawahi kufeli. Sawa? Chukua.
Mimi Sabi binti Mwemvuli, naomba mizimu iendelee kuwafunga hawa wanaume, wasitambuane kwa kitu chochote kile, waendelee kuitana mashemeji hivyo hivyo, na asitokee mtu yoyote na kuwafumbua akili zao, na hata akitokea basi wasimsikilize, bali wanisikilize mimi tu. Naombeni mizimu munisaidie.
Wakulu wangu, mizimu yangu ya kumoso na kulume kwa tati yangu na kwa mami yangu, muhuri kamburi hizo ndele kana matatizo yake, naomba sana munsaidie, msaidieni ndele ino kana matatizo yake.
Hayo maneno yasikufanye kususa kazi. Na kingine, yule asikutishe kwa maneno yake. Cha msingi hapa wewe piga kazi tu. Angalia nini unafanya.
Bosi, kiukweli siwezi tena kuendelea na kazi, maana naona kama roho yangu naiweka bondi. Yaani kwa kifupi nakosa amani kabisa kwa kazi ulionipa. Alafu bosi, kikawaida mtu anayefanya kazi anahitajika kupewa ujira wake, na mimi kazi nimeifanya kubwa bosi. Ungenipa ile pesa ingekuwa vizuri bosi.
Mimi sina pesa za mchezo mchezo. Yaani hata mwisho wa mwezi hujamaliza nikupe pesa, kazi hiyo siifanye. Ukitaka hivyo ingia mzigoni, fanya kazi, mwisho wa mwezi na imani utafurahi. Si unanijua mimi sinaga mbambamba. Mimi napenda kwenda hivi kunyooka. Fanya kazi. Labda nikwambie kitu kingine ukijui, mwisho wa mwezi kuna bonus yako.
Sasa kaenda wapi huyu mwanamke? La. Yaani angejua mimi nina yeye, alafu ndo anaondoka. Basi angenitaarifu basi mwenzio mimi nimeondoka. Mimi ningejua cha kufanya.
Baby.
Mpenzi huyo.
Niambie.
Safi za wewe bwana.
Kwema.
Kwema. Aya.
Umefika saa ngapi?
Mimi bwana nina dakika 5 au 10 zilizopita.
Nilikuwa sokoni.
Gengeni. Gengeni mbona usikuoni na kitenga wala kikapu? What's the problem with you? Achana nayo. Okay, it's okay. Mi sikai sana. Maana yangu ya kutokukaa sana kichonileta hapa ni kitu kingine zaidi mpenzi wangu. Oh, wenyewe wanasema pesa sabuni ya roho. Oh, nimekuja nikuletee hela matumizi. Yes, this is your money for your treasure, pressure and etc. So you have to be kununua vitu each and everything. You have to buy.
Asante mpenzi wangu, maana si unajua bila wewe siwezi kuishi.
Usijali. Usiseme hivyo mpenzi, unakufuru bila mimi.
Mungu aya bala.
Usiseme hivyo, ukisema hivyo yani mimi kama mimi mwenzio unanichanganya, bila mimi huwezi kuishi. Sema hapo, bila fedha huwezi kuishi mpenzi.
Basi samahani, bila Mungu siwezi kuishi, bila pesa siwezi kuishi.
Ila bila pesa huwezi. Mimi sio mkaji sana. Oh, nimekuletea hiyo fedha. Ufanye unavyoweza kufanya siku ya leo, basi ni hilo tu, mimi wacha nirudi zangu ofisini. Nimepaacha patupu pale.
Jamani, sawa,
Haya, nakupenda.
nimelinyaka hilo.
Umelinyaka. Asante sana mpenzi.
Kwa karibu.
Haya.
Umekiona iko kibuyu? Elezea shida zako zote.
Nawaomba mizimu munilindie mume wangu. Mume wangu kokote anapopita akiona wanawake, wanawake wamuone kama gari la taka limepita au kuna shombo ya samaki imepita, yani wamchukie. Akitokea mwanamke yoyote amempenda mume wangu, basi naomba alambe mchanga. Yaani nawakabidhi kwenu mumuue. Mume wangu nataka arudi kama zamani. Anijali mimi, anipende mimi, anisamini mimi na anisikilize mimi. Asimsikilize mwanamke yoyote aliyekopo nje. Na asisubutu mwanamke akajichanganya kuingia kwa mume wangu. Mizimu, naombeni mukate hiyo mizizi. Muwasafirishe wanawake wote wanaomtaka mume wangu. Nawaachia nyinyi hiyo kazi.
Mizimu ya kwa tata nkulu alifilemu. Mumuhulika ndele volonga. Ndele kulalamika mulumake. Naomba munsaidie. Naomba sana mizimu. Tata nkulu Donati, msaidieni ndele ino. Mbuli hulu mulumake, mulumake, mulumake.
Kama nilivyokuambia, wanaume za watu hawafai. Wanaume za watu ni sumu. Ona kilichokukuta jana. Ni dhahiri kuwa huyu mwanaume watu hakufai dadangu. Ona, ingetokea umefariki kule, mtoto wako angelelewa na nani? Japokuwa mimi nipo. Dada, nakuomba sana. Mbona wanaume wengi sana wasiokuwa na wanawake wapo kibao, design mbalimbali, wanaenda kuchukua mwanaume wa watu. Ungefariki, ningeishi na huyu mtoto mimi.
Sawa mdogo wangu, mi nimekuelewa, nimekuelewa sana tu. Usilolijua sawa na usiku wa giza. Mi sikujua mdogo wangu kwamba yule ni mwanaume wa mtu, ila kwa hili nimejifunza kitu. Mi nimekuelewa, sitorudia tena tena, nimekoma kabisa. Sawa mdogo wangu. Kuhusu mwanangu Maulidi, likizo inayokuja utamleta nyumbani. Pia hakikisha anasoma vizuri, maana si unajua elimu ndio funguo ya maisha. Sawa mdogo wangu.
Sawa, usijali.
Aya, bye.
Bye mama.
Aya, bye.
Sawa.
Nawapenda.
Aya.
Aya, bye mwanangu.
Bye.
Bye.
Mume wangu, nimekufuata leo tuende tukale.
Naam. Sasa sawa, nimekuelewa mke wangu. By the way, ungetangulia basi ili nifunge frame.
Yaani nimetoka nyumbani kwa mahaba yote. Najua narudi na mume wangu. Ningetaka hivyo ningekuletea chakula ukala hapa hapa nikuhesabie vijiko. Lakini hapa naitwa siondoki bila wewe.
Okay.
Funga ofisi baba, tuondoke ukale.
Sawa mke wangu, limeisha hilo.
Mume wangu, kuna jambo naomba nikuulize. Ni kwa nini ukiniona niko na Black au ukimwona Black, kwa nini unakasirika sana? Nataka kulijua hilo leo.
Unataka kujua kwa nini namchukia yule mtu? Ipo siku utajua kwa nini namchukia. Kwa sababu yule mtu sio mzuri kwenye ndoa yangu na hanitaki heri kwenye ndoa yangu. Naanzaje kumpenda mtu kama yule? Na mimi nakwambia sitowahi na sitokuja kufurahia uwepo wake kwenye macho yangu. Twende tukale huko. Twende.
Na mume wangu,
Wewe mimi nilikwambiaje? Mimi sihitaji kula chakula cha aina yoyote unachopika wewe. Full stop. Wewe mbona unajipendekeza kila siku wewe? Sitaki.
hivi unajua kama taarifa zako ninazo eh? Kama ushapata mwanamke mwingine ambaye anayejua kukupikia wewe kuanzia nje mpaka ndani. Unalijua hilo? Sasa kuanzia leo huwa unakula huko kwa mwanamke wako na unalala huko huko.
Wewe kinachokuponza mdomo. Yaani hapo utatafuta mchawi nani? Wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Wenyewe wanakuambia mwanamke mpumbavu ndiye anayevunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Ni wewe sasa. Mdomo mwingi, mapishi zero, huduma zero ndani ya ndoa. Wewe mdomo ndio unaokuponza siku zote. Sasa endelea.
Mwanaume unagubu kama ng'ong'ong'ong'o. Na usile bwana wewe.
Mimi nakwambia ukweli, wewe hujui kupika, mdomo tu na wivu. Yaani wewe umejaliwa vitu viwili tu, mdomo, wivu, ndio kinachokuponza. Sasa kula iko chakula. Silazimishe mikao umeniwekea sumu mtoto wa mwana mwenzio uniue.
Kwa nini hiyo sumu nisikuwekee siku zote? Uje nije nikuwekee leo kwa kipi? Kwa kipi hasa?
Bwana wewe niache mie.
Usinivuruge.
Na mie mimi nkija nkinyanyua mdomo wangu mie. Sio Mambwende bin Mandumba.
Na hapo umefanya nini? Si umenyanyua mdomo kwa umo hilo.